Na kama tawe tu uwezo yo tola faranga lusha wobe mwana ukabili unu bwana.
Sawa. Problemu imeisha, taona tatizo.
Ole tibile bibyo to wasuku tibile ozo.
Nayo mboka. Nayo mboka.
Haiko na franga.
Nayo mboka.
Oleta patalo tule muchabu aluchi.
Yes.
Machana olane bwana.
Obiyo nike jije abo jije. Ayo kuswa o.
Tuheshimiane mwenyekiti, tuheshimiane. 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 Oko muchila la oko itubiona ko mabele manyo oti obenyama.
Sawa sawa. Ano
Tuliye.
Adogo tulia dogo.
No.
Sawa, hivi azoea bibi. Misuchi na misuchi nos. Ile yomu olya ongana.
Elo lola fungo ba benu auteka.
Mwenyekiti.
Okwata lola.
Deja
Imu
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, I hope everything's going perfect for you. Mr. Barry the King of all black men underscore the world wide one, that's my favorite name. Bana, leo kwenye Moz Public TV tupo na moja ya kijana ambao wanajipambania sana kwenye brandi zao kwa muda mrefu sana. Si mwingine kwa jina anajulikana kwa jina
Mimi najulikana kwa majina ya Fadhili Kmax. Hilo ni jina la kutafutia ugali. Unaweza ukaniita Fizo.
Yes.
Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Hayo ni majina yangu ya kazi, lakini jina ambalo nimepewa na wazazi kabisa naitwaga Fadhili Kashindi. Hayo ni majina ya asili. Kwa hayo ni majina yangu. Yeah.
Bana, mimi cha kwanza kabisa ambacho nachotaka kufahamu ni kuhusiana na connection ya Moz Film, ulipataje hasa?
Connection ya Moz Film kwanza ninavyokumbuka nilipata ilikuwa ni mwaka jana, mwezi kama wa 5 hivi kuelekea wa 6 ndo nilipata hiyo connection, na alikuja nayo Michael 4 Manga, mshikaji ambaye alikuwa anafanya filamu hapa Moze, ndo alikuja akanicheki akasema, bwana kuna mtu anaitwa hivi na hivi na hivi, akawa amenielekeza akasema anahitaji official cameraman ambaye anaweza kufanya kazi pale, kwa sababu waishafanya kazi na makameramani wengi na wanakuwa wanawadanganya wana hivyo yani. Kwa mimi nikamwambia fresh, haina noma, lakini inatakiwa niongee naye kwanza. Bahati nzuri tulienda tukaongea na bosi, tukawa tumeelekezana kila kitu, mipangilio ya kazi na ratiba za kazi na tukawa tumekubaliana kila kitu na mikataba tukasaini, nikawa official cameraman wa Moze Film.
Yes. Ya bana, umeongea hapo nyuma kuhusiana na makameramani walikuwa waaminiki, walikuwa nini, mambo mengi sana. Wewe ulifanya uthibitisho gani ili wathibitishie kuwa wewe unaaminika kwenye kazi yako?
Yeah, bila shaka Michael mimi ananiamini. Michael ananiamini maana tumewahi kufanya naye kazi nyingi sana. Tumefanya naye kazi nyingi hapo nyuma za kushanta na zilikuwa zinaenda mjini. Nakumbuka tulikuwa naye Obest Entertainment, kipindi hicho ilikuwa anafanya filamu nzuri sana. Miaka 2019, 20 mpaka 21 ilikuwa inafanya filamu nzuri sana. Michael ndo tulikuwa naye pale na tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo aliniamini. Ndo akafanyeje? Akasema kwa nini simtafute mshikaji wangu? Kwa sababu before yeye alikuwa anafanya kazi na jamaa yake, alikuwa anaitwa sijui nani, alikuwa anaitwa Elimika, Elimika Pro. Ndo alikuwa anafanya naye kazi. Sasa sijajua kuna nini kilitokea hapo katikati, kama Elimika alikuwa anaondoka Kongo, kama alikuwa na kazi zake nyingi huko, sijajua. Ndo Michael akasema ngoja nimtafute mshikaji wangu kwa sababu tumefanya naye kazi. Na mimi alivyokuja nikasema sio mbaya, na ni kwa sababu alikuwa ananiamini, tulikuwa tunafanya kazi wapi? Kwenye crew moja ile ya Obest Entertainment. Kwa ndo maana alinipata tukafanya na niko hivi yani tunafanya kazi.
Mpaka sasa kwenye Moz Films umeshafanya movie ngapi?
Moz Film nina movie almost 4 kama sijakosea. Nimefanya Maternel. Nimefanya Ukweni Kwangu. Nimefanya, yeah, of course ni movie 2, na hii ambayo inakwenda kutoka YETÙ MBÙKA ndio itakuwa movie ya 3, na movie ambazo nimefanya hapo Moz Film mpaka sasa kama movie 3 hivi.
Yes.
Yeah.
Sini gani ambayo ilikufurahisha sana kwenye hii movie ambayo inaenda kutoka kwa sasa hivi?
Movie sini ambayo ilinifurahisha na kunivutia, sini zote. In short, director alijitahidi. Director alifanya poa sana. Nimpe maua yake. Erasto Busman, popote ulipo bwana, hizi sini ulijua kuzitengeneza. Yaani sini ulijua kuzichora. Yeah, ulijua kuzichora. Kwa sababu gani?
Zote ambazo zipo mle, I mean matukio yote ambayo yapo mle yako fresh, yanaenda. Ina maana mtu akiona ili tukio kama hili, tukio hili hapa kama hili, yani matukio yote yako fresh, yani matukio yote ni ya moto, lakini kila mtu ana kipenda roho chake. Sini ambayo mimi niliipenda sasa kwenye ile movie, oh, ni zile sini ambazo wale wazee walikuwa kwenye vikao pale. Zile sini zilikuwa zinanifurahisha sana. Yeah, zile sini ambazo walikuwa wanafanya kwenye vikao pale, mara unamuona Gatuso Anyanga anadondoka chini. Kwenye ile movie alikuwa anamuita Mkishi. Zilinifurahisha sana. Kuna sini nyingine ambayo ilinifurahisha ni ile sini ambayo wazee wametoka kwenye kikao sasa. Baada ya kutoka kwenye kikao wakawa wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani. Sasa wamefika njiani pale wakaanza kuzozana ile. Wakaanza kusemana kwamba nini na nini obe wewe itabino, yani ile unaelewa eh, wakawa wanasemana ile nini na nini mambo mengi hadi ikafika stage mzee akaacha amemzibua mwenzie bao bonge la nani kofi, akawa amechomoka. Ya zile zile mimi zilipenda sana, lakini movie iko fresh, iko poa. Binafsi yangu bwana, niombe tu mtu kama hujaanza kuifuatilia, rudi nyuma, kazi zipo zimeshaanza kutoka, ingia kule utaziona ziko poa sana.
Bana, kwenye ile movie ya YETÙ MBÙKA mlitaka kuzungumzia nini hasa?
Oh, ile movie kwanza ilielekea kwenye mila sana. Yaani mtu akiona ile movie, kama ni Mbembe, kama ni Mrundi, kama ni Mfulero, kama ni tuseme ni Mnyaranda, kama ni mtu wa wapi, ataona ile movie inaelekea kwenye mambo ya tamaduni, mambo ya mila na desturi. Yeah. Mtu akiona ile iko hivyo. Alafu ile ilikuwa inaelezea kuna familia ambayo mtu aliwahi kuolewa. Aliolewa. Sasa yule alivyolewa kule ameenda kufariki, alafu hakuzaa mtoto. Sasa kwenye mila yoyote ile ninavyojua, kama ni Wabembe, kama ni Warundi, kama ni wanatakiwa mtu au mdogo wake ambaye yupo kwenye ile familia ambako yule dada alitoka afanyeje, akareplace. Yeah, kondo ilikuwa hivyo. Ina maana ilikuwa ina maana kwamba mtu alikuwa ameolewa, mdogo wake akatakiwa afanyeje, akafariki, mdogo wake akatakiwa afanyeje, amreplace. Yani kama kuendeleza nini ule ukoo. Yeah.
Bwana, kikubwa tu ameshaongea. Movie ni movie matata sana. We kikubwa na cha msingi ni kufanya kusubscribe, kuwaunga mkono kwenye kazi ambayo alifanya. Yes sir, bado tunapiga story naye. Nahitaji kujua changamoto tatu ambazo ulikutana nazo kwenye movie ile.
Changamoto ambazo nilikutana nazo ni changamoto ni nyingi sana. Yaani nyingi sana. Lakini nikianza kuzisema hapa tunaweza tukakesha, yani hatumalizi hadi kesho tunakuja tena hapa tunaendelea na story, kesho kutwa tunakuja tunaendelea na story mpaka basi. Lakini mimi nitaongea hizo tatu ambazo ulisema. Changamoto moja ambayo nilikutana nayo ilikuwa ni wasanii. Mimi ujue ni mtu ambaye napenda wasanii ambao wanafanya poa, wako proper, yani sitaki msanii aje yani hafanyi vile ninavyotaka. Sasa wasanii ambao walikuwa wanakuja wa kike wale, binafsi yangu yani hawakunigusa, ijapokuwa wanafanya vizuri, lakini mimi hawakunigusa kivile. Yeah. Kwa nilikuwa nafanya kazi lakini naona hawa hapa mimi wananichanganya, yani wananizingua. Changamoto ya pili, hii movie tumeishuti muda wa siku almost 5 days. Kama siku 5 hivi. Yeah, tumeshoot. Sasa katikati kulikuwa kuna changamoto. Kuna wasanii wawili ambao walituletea mambo ya kuleta. Kuna mtu anaitwa Masa K-Light, mtamuona kwenye hiyo movie. Kuna mtu anaitwa Gatuso Anyanga. Hao watu tulikuwa tumebakisha sini zao kama 5 hivi. Yeah, kama 5. Masa alikuwa na sini kama 2, Gatuso alikuwa na sini kama 3. Wale watu walitusumbua sana location. Yaani sisi tunaenda location, tunakubaliana oya, tunakutana saa 3 ili tumalize sini zenu hizo, alafu mwisho wa siku tuwe tumemalizana. Lakini sisi tukifika location pale tunakuta hamna mtu. Tunakaa pale, yani tunakaa mpaka hadi saa ngapi huko? Watu hawatokei. Nasema sasa huu hapa ni wehu. Siku ya pili tena tukapanga, tukutane, watu hawatokei. Hicho kitu mimi kiliniumiza. Hiyo ni changamoto ambayo nilikutana nayo location. Changamoto ya mwisho kabisa ni nilikuwa na shuti. Yaani siku ya kwanza kabisa nimeanza kushuti, nilikuwa na stand. Nilikuwa na shuti na stand, lakini siku ya pili sasa nikaanza kutumia mikono.
Anashika na mikono hivi kamera. Sasa imagine kamera unaishika na mkono, hakuna stendi, no reflector, no, yani mambo yote yale. Alafu jua kali, hatukuwa na mwamvuli wa kuzuia. Hizo ni changamoto ambazo tulikuwa nazo location. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa movie utaiona kidogo kama kuna namna fulani inayumba yumba. Ni kwa sababu hatukuwa na stendi na tulichoka sana. Tunashika kamera, mtu unashika kamera, unakimbia nayo, unafanya nini? Kwa tulikuwa tunachoka. In short, hizo ni changamoto ambazo nilikutana nazo, ndugu mtangazaji.
Wewe kama wewe ungetaka bosi wako akufanyie nini hasa ili hizo changamoto ziweze kuondolewa?
Kwa sababu mimi mkataba ambao niliongea na bosi wangu, bosi kwanza aliniuliza una vifaa? Nikamwambia ndio nina vifaa. Ina maana hapa nilipo bosi wangu mimi hajui kama mimi sinaga vifaa. Nafanya kazi ya kukodi. Na kodigi vifaa ndio vitu ambavyo nafanyaga nazo kazi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu gani? Sijawahi kufelisha kazi hata moja ya bosi wangu. Tangu nimeanza kufanya kazi, sijawahi kuharibu kazi. Na hichi kitu mimi nataka niongee kwa makameramani wengine au film maker wengine wajifunze hichi kitu kwamba ukiwa unafanya kazi na mtu usimzingue. Unajua kuna kule mtu unafanya naye kazi, mnakuwa mnatoa episode moja, wiki mbili ndio unakuja una edit episode nyingine, wiki mbili nyingine una edit. Kile kitu kinavunja moyo watu wenye kampuni zao wanavunjika moyo kwa sababu ya hayo mambo. Mimi nataka tu niseme bosi, kama kuna uwezekano atupe vifaa, kwa sababu aishaniamini mimi nafanya kazi vizuri, sijawahi kuharibu kazi. Aweke vifaa, atie vifaa, alafu tutaongea. Mimi na wenyewe hatushindani, tunapiga kazi, mambo yanaenda.
Msanii gani ambaye alikukosha sana kwenye movie ile?
Well, hapo kwenye msanii hapo kijana utakuja uniue, utasababisha watu waniue. Kwenye msanii bwana, mtu ambaye alinifurahisha, niseme wasanii wote walikuwa vizuri, wote walikuwa wanafanya kwenye level ya hali ya juu, wote wako they are proper. Binafsi kutokea moyoni mwangu na wakubali sana sana sana, yani wasanii wote, si Masa, si Erasto Busman, si Mustafa Hamisi, Gatuso Anyanga, wale wasichana wote nilikuwa nawapenda, lakini favorite artist ambao actor ambao niliwakubali mle ndani alikuwa nilipenda Gatuso Anyanga alivyofanya. Na hiyo najua ni kwa sababu alikuwa na sini nyingi ambazo zina mikiki mikiki. Nilimpenda Mustafa. Yeah, Mustafa alinikosha sana. Lakini pia siwezi kumwacha, nikiacha kumtaja ataona mimi ni mnafiki, msanii wangu. Erasto Busman mimi ni msanii wangu. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Alifanya vizuri pia. Na wengine wote kama nilivyosema walifanya poa.
Yes, ushauri wako ni upi kwa madirector na wasanii wa hapa kwetu nyumbani wanaoshoot movie na wale ambao wanaoigiza sasa?
Ushauri wangu kwao ni vile mtu unatakiwa ufanye kazi ukiwa serious. Unajua kuna watu wengine wanafanya kazi hawako serious. Yaani mtu anaenda kufanya kazi tu kwa sababu ni ameona hela. Hasa kuna wengine akitanguliza kupewa hela anakuwa hatoi kazi kwa haraka. Kile kitu ni kibaya sana. Mimi nachoomba guys, tufanye kazi. Tuache utani. Kama ni story, andika story ambayo hii movie ni nzuri. Hii movie ni nzuri. Yaani inatakiwa ya kitu kizuri kipe maua yake.
Asilimia ngapi unaipa?
Hii movie kwa mimi, kwa sababu ya ule usumbufu wa kamera na nini. Upande wa story, aliandika story na kuidirect. Aliandika story kwanza, ana 90% Kwa sababu anasemaga nobody perfect. Alafu aliye direct ana asilimia zake 70. Movie nzima sasa ile ina 70% kwa sababu ya kuna kamera zilikuwa zinatikisika na kuna ile nini na nini, kuna muda sauti haisikiki, kuna muda picha inatoa giza, lakini movie inapewa 70%, iko proper. Yeah.
Bana, movie umesifia sana na ukajiita chao mwenyewe, mimi sijakuita au sio? Kulingana na movie ambayo umeifanya, asilimia nyingi umeipatia. Okay, au sio? Mimi nahitaji kipi ambacho mlizingatia sana kwenye movie ile?
Kwanza tulizingatia muda. Alafu pia tulihakikisha tunaangalia yupi anafaa sehemu fulani na nani anaweza kukaa hapa, kazi ikawa inaenda poa. Hivyo ni vitu vikubwa ambavyo tulivizingatia sana. Na ukiangalia hii movie sauti yake iko poa. Hamna sehemu ambapo utasema kwamba mbona sauti haisikiki? Nimejitahidi, nimefanya kazi, hata kama wanasema mtu hutakiwi kujisifu, anatakiwa usifiwe. Mimi nimefanya. Nimefanya. Kwa hiyo watu Wafanyeje? Wajitahidi kufuatilia hii movie. Movie nzuri sana. Binafsi iko poa.
Yes.
Yeah.
Cha kumalizia kabisa. Okay, cha kumalizia muda huu kwa wale ambao wanaotazama. Okay. Ungependa kuambia nini hasa ama ni kitu gani ambacho ungeomba kutoka kwao?
Bila shaka hapa kuna watu wananitazama mbalimbali, kuna mabosi, kuna maskini, kuna wapenda movie, kuna wasiopenda movie, kuna wale wanaotazama movie tu kwa sababu ni wana mawazo, na kuna wale wanaotazama movie kwa sababu ni wana muda wa kutulia sasa waangalie movie. Mimi nataka niwaambie, mimi ni kijana wenu ile Mbembe Mbondo, na tumeachia kazi nyingine ya Kibembe Kibondo inaitwa Itumbuka. Endelea kuifuatilia, iko Moz Film, endelea kuitazama. Lakini neno la mwisho kabisa, nataka kama kuna mabosi, kama kuna watu ambao wanaweza kutunga mkono kutia support ya vifaa ya nini na nini, vifaa, mambo ya production, kuhakikisha tunatoa kazi nzuri za kufundisha kama hii. Bila shaka umeelimika hapo ulipo.
Yes.
Yeah.
Bana, sisi tunamaliza kama hivi. Ngoma inaenda kwa kasi sana, wamepromote sana. Kikubwa tu wewe kama wewe, mimi nimefurahia, nimeshatazama. Uende tu kaicheki kwenye Moz Films, ndio inapatikana kule. Kumbuka Moz Film ndio kunapatikana vitu vizuri hapa kwetu nyumbani. Kitu kama hicho. Mimi naitwa Mr. Bara, the King of All Black Men underscore the world wide one. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.